Karibu mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV. Kama utakuwa ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, basi unaweza usiwe mgeni wa jambo hili. Mama huyu ametrend kwa video yake ambayo inasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, ikimwonyesha mama huyu akiwa anaongea lafuzi ya watu wa kusini. Unataka kujua ndani ya stori hii ni nini? Tujiunge pamoja.
Mbona aongei? Mbona acheki? Pombe amenunuliwa Mama Tariki, sisi wengine kutufanyaje? Sie pombe anauza yeye na hela amepewa yeye na kuongea ongei, sio ana ukorofi.
Nangu Asha Charles, kazi wa Nyasa Misufini Masasi. Tulienda kwenye shughuli kwetu huku, tunafanya mashughuli ya ubatizo, manyago, mpeni raha, yani kila kitu tunafanya. Kwa hivyo huyo mama alipenda vile nilivyokuwepo naongea. Kwa hiyo mwenyewe sikuwa na ridhaa yangu. Sipendi sauti yangu itumike bila ridhaa yangu. Kama anapenda mtu sauti yangu ninavyoongea aitumie, anione mwenyewe. Lakini kama hivyo nitaposikia vyovyote vile naenda kushtaki, siko ridhaa kwa kweli. Kwa maana hiyo mtu yote asitumie sauti yangu kwenye matangazo, kwenye sherehe. Mtu yani kama msanii yoyote nitekaye msikia, msanii yoyote nataka kutumia sauti yangu. Napatikana Nyasa shuleni. Namba yangu ya simu 0789498467.
Kwa jina naitwa Dada Watu aka MC Mashauzi. Lakini kwa kweli kitendo kilichofanyiwa cha huyu dada kwa kweli kimetusikitisha, kwa sababu watu wa simu kubwa wala inakuwa haipendezi. Kwa mfano, mara nyingi sana uwaga na kuwepo kwenye mashughuli, lakini watu wakiwa na simu kubwa wanawapiga picha watu bila ridhaa yao, wakiwa wanasherehekesha shughuli, lakini watu wanapiga picha kisha baadaye wanaona waume zao, wakati watu walikuwa tu kwenye kusaidiana. Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Mtu piga picha, mtu mwenyewe amekuwa ridhaa. Kwa hiyo hata sisi tumesikitishwa watu wa mtaa huu wa Nyasa shuleni. Kwa hiyo watu wenye simu kubwa haipendezi kuwatoa watu mitandaoni. Mtu mtoa mitandaoni akiwa ameridhaa mwenyewe.